Katika familia. Changamoto nyingine ni kule kumnyanyasa mjane. Mjane anakuwa ameachwa na mume wake, lakini nyumba ananyang'anywa, mashamba ananyang'anywa, hata akaunti kwenye benki ananyang'anywa. Mtu huyu anabaki anahengiheng'i tu mama huyu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wazee. Changamoto nyingine, kukataliwa na watoto. Sasa hivi watoto kwa kweli, wazazi walio wengi waliwatelekeza watoto. Unaambiwa huyu ni mtoto wako, unasema atajijua yeye mwenyewe na mama yake. Sasa unapokuwa mzee ndivyo sasa yanakupata mambo makubwa. Unakwenda, mtoto wangu, mtoto wangu, anakwambia baba, ulinisahau wala hukunisomesha. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wazee. Hata tutakapoanza kuwafundisha wale vijana wetu, tuwahakikishie kwamba watunze watoto wao. Watoto ni asset, watoto ni mtaji jamani. Mtunze mtoto, msomeshe mtoto ili kusudi hata wewe baadaye acha kule. Lakini unapozeeka sasa hukumtunza na kukataa huyu mtoto, lazima ukatae tu. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kujilaumu mwenyewe, unaanza kujilaumu mwenyewe. Sasa mimi mbona niko hivi? Unajilaumu mwenyewe tu. Utindio wa ubongo wako unapungua sasa, kwa sababu unakuwa mtu wa lawama. Tunalaumu watoto, unalaumu mwanamke, unalaumu hata taifa. Kumbe hata taifa linakutendea vizuri, lakini wewe ni kulaumu tu kila wakati. Hiyo ni changamoto.
Watoto tuwaheshimu watoto sisi wazee, ili tuweze kupata heri ya miaka mingi. Kama mko wa Kristo mnisamehe. Sasa jambo hili linaleta matatizo. Ndugu zangu, maadili tunayokaa nayo vijana tumeyaleta sisi wazee kwa sababu ya upole, kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya watoto kuwasomesha wakapata kipato kikubwa, wakatusahau sisi wazee. Unahangaika sisi kusomesha mtoto, unahangaika kukopa madeni, unaenda jela kwa sababu ya kutafuta, labda kwa sababu kusomesha mtoto, unamsomesha anapata fedha. Unapomwambia mwanangu kuna jambo moja mbili tatu, anasema mama, baba au mama, wewe subiri kidogo, nina mipango fulani, nitakujali baadaye. Unakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto hakujali. Basi unaogopa hata ile kusema mwanangu nitakulaani, unaogopa kutamka yale maneno. Zamani wazee wanasema wewe mtoto wewe, wanakaribia. Lakini sasa tumeanza kuogopa watoto kwa sababu ndio wanaotuvalisha, ndio wanaotulisha, ndio wanaofanya nenda pale usiende pale. Hilo ni tatizo, na tusipoangalia linatupeleka pabaya.
Kundi la wazee limebeba uzoefu mkubwa, ujuzi mkubwa, busara nyingi, taswira na kumbukumbu ya mambo mbalimbali. Na kama tutawatumia wazee wetu, basi kuna kila sababu ya kurekebisha yale mambo ambayo yameharibika na kuweza kuyaweka sawa na kusonga mbele. Utandawazi hizi utandawazi au teknolojia tulionayo zinatakiwa tu ziwe ni nyenzo za kutusaidia katika kuboresha maisha yetu, lakini sio katika kumomonyoa maadili yetu, mila na desturi. Tuangalie mila zetu na desturi zetu tuweze kuwarithisha vijana, tuwarithishe watoto. Zamani tulikuwa tunakaa kwenye familia, unaweza kukuta familia yote, babu, baba na mjukuu wanaweza kuwa wamekaa eneo moja. Sasa hivi kiuhalisia inakuwa ni ngumu, lakini hiyo haimaanishi kwamba tunaweza tukashindwa kufanyaje kujiadibisha, kwa maana ya kuweka maadili kwa vijana wetu. Mimi naamini hata wazee ambao wengi tumesoma shule pia, lakini tumeenda mpaka tumemaliza vyuo, lakini tupo tu wengi ambao tuko na maadili mema. Haimaanishi kwamba ukienda chuo ndio maadili yanaharibika, lakini inatokana na ule msingi ambao umetokana nao nyumbani. Kama ulikuwa humheshimu baba au unamheshimu baba peke yake, lakini huwaheshimu watu wengine, hata ukifika chuo huo utaratibu utaendelea nao. Lakini kama ulikuwa unamchukulia mzee mwingine yeyote katika jamii inayokuzunguka kama ni mzazi wako, mahali popote utakapoenda, utakapokutana naye, utamchukulia kwamba huyu ni mzazi wangu, analingana na mzazi wangu, lolote atakalonieleza au atakalonielekeza basi litakuwa lina manufaa kwangu, na hata kama nikiadhibiwa atakuwa ameniadhibu kwa maana tu ya kunirekebisha, nitakuwa nimekosea mahali fulani. Unaona? Kwa hiyo wazee wangu, mimi niwaombe, hata tutakapokuwa tunakuja kwenye kile kikao kile kingine, sisi tutakuwa tumechakata, lakini naombe pia na nyinyi mchakate kuangalia kwamba sisi kama wazee ni wapi tulipoanguka ili kurekebisha kwa vijana wetu. Tuje nayo ili tuweze tukubaliane, wazee tufanye nini, vijana tufanye nini, serikali ifanye nini ili kuleta maadili ya jamii. Kuna wazee wengine sasa hivi ukimsalimia, shikamoo mzee wangu, kwani mimi mzee wako tangu lini? Ni kweli. Mzee unamsalimia unamwambia unataka kuninyima nini? Unamwamkia sasa, mbona mimi mzee wangu namwamkia tu vizuri, shikamoo mzee wangu, anakuambia bwana unataka kuninyima nini? Sasa mzee wako akikwambia unataka kunyima nini, si mwingine atakwambia. Kwa hiyo akikuta hata huko na wazee wengine atapitiliza tu. Sasa hata wazee wengine watashangaa, mbona kijana anapita, kumbe mzee hapo ulifanyaje? Hiyo ndio umesababisha. Kwa hiyo sasa wazee kama hao tuwakemee, tuwaite kwenye vikao vyetu, kwenye mabaraza, tuwaambie bwana mzee, kijana pale amepita amekusalimia, sawa, hujaitikia, badala yake umesema maneno ambayo hayakubaliki, tunakuonya bwana, ili bwana lisijirudie. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazee wetu ambao mpo sasa hivi kuhakikisha kwamba basi tunaenenda kwenye misingi iliyo sawa sawa, ili kwamba hata hawa vijana na watoto tunajifunza kwa wazee. Lakini pia yapo masuala ya kiuchumi, kwa maana ya kwamba wazee wetu hawa nguvu za kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kiuchumi zimepungua. Hata kama ulikuwa mtumishi wa serikali, hata ulikuwa ni mkulima, unapozeeka nguvu zinafanyaje? Zinapungua. Na kwa maana hiyo hata kipato kinafanyaje? Kinapungua. Kwa hiyo sisi kama serikali kama tulivyosema kwamba yamejadiliwa mengi, tumepokea, tutachakata tuone namna gani tunaweza kuwashirikisha wazee wetu ili kuweza kuinua kipato chao.